Hili ni la kila mmoja wetu katika kuhakikisha tunapinga ukatili dhidi ya mtoto. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo ukimwona mtoto anateseka, una wajibu wa kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. Una uwezo wa kutoa taarifa hizi kwa serikali za mitaa, jeshi la polisi, mashirika yasiyo ya kiraia, yasiyo ya kiserikali ambayo yanapambana kuhakikisha watoto wanapata haki zao. Ndugu zangu, kauli mbiu ya mwaka huu inasema tuimarishe ulinzi wa mtoto, tutokomeze ukatili dhidi yake, tujiandae kuhesabiwa. Lakini sisi kama wazazi wakati mwingine tumekuwa na mila potofu kwamba mtoto anapokuja kueleza mambo yanayomgusa huwa mara nyingi tumekuwa hatuwasikilizi. Ama unaweza ukamwambia kwamba wewe huwezi kunifundisha, vitendo hivi sio, tunatakiwa tubadilike, kwamba watoto na wenyewe wanauelewa mpana kuhusu maisha, wanauelewa mpana kuhusu mustakabali wa taifa, wanauelewa mpana kuhusu dunia. Kwa hiyo kupitia hicho wanachojifunza, wana haki ya kutueleza sisi kama wazazi kwamba hili tunalolifanya sio zuri, kama wazazi tunahitaji turekebishe. Ikatokea tatizo, mtu amekamatwa, anapelekwa polisi, asubuhi tunaanza kukaa vikao vya familia kwamba huyu bwana ni ndugu yetu, mtoto wa shangazi, basi hebu tumwache jambo hili lirudi. Tukishalirudisha tunageuka tunasema kwamba jeshi la polisi halitimizi wajibu wake, wakati hayo yote sisi tulipeleka na sisi ndio tuliorudisha. Kwa napenda kuwasihi na kuwahusia, tukiona mtoto ametendewa kitendo cha ukatili, basi hatua zikishaanza kuchukuliwa tuiache serikali ichukue hatua hizo mpaka mwisho. Tukishakomesha vitendo hivi kwa watu wengine, vitatupa nafasi ya kuzuia ukatili. Badala ya kupambana nao, tutakuwa tunazuia, na mwisho wa siku watoto wetu wakaishi kwa amani. Sasa ile tabia tulionayo ya kupenda kupeleka mashauri na kurudisha mashauri, mnategemea nani anaweza kuchukuliwa hatua? Mnataka watu watoke Kenya ama Uganda ndio tuwachukulie hatua? Tunayepaswa kuchukuliwa hatua ni sisi wenyewe tunayezunguka jamii. Kwa hiyo nawasihi sana, ikitokea mwanafunzi ampata mimba, amekamatwa, ampelekwa polisi, basi tuiache sheria ichukue mkondo wake. Wazazi tusianze kukaa tena tukaanza kujadiliana kwamba hii kesi irudi, tutakwenda kuzungumza nyumbani, tutakuwa tunapoteza ndoto za watoto wetu. Kutokana na changamoto zilizoainishwa na watoto kwenye risala, ningependa kutoa wito kwa halmashauri ya wilaya kushirikiana na wadau wengine wanahudumia watoto kuwezesha kuboresha jukwaa la wadau, wanashughulikia masuala yote ya watoto na kusaidia watoto wenye uhitaji hasa, vile vile kuwajengea uelewa miongoni mwa wanajamii, kuondokana na mila potofu zinazosababisha uvunjifu wa haki za mtoto, na halmashauri kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa haki za mtoto. Pia wazazi, walezi, jamii, taasisi za dini, asasi za kiraia, serikali za vijiji na vyombo vya dola, tushirikiane kwa karibu zaidi, kwa pamoja tuweze kutekeleza haki ya ulinzi wa mtoto na kuepuka na kuvitokomeza vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa urahisi zaidi. Lakini hapa lazima sisi kama halmashauri tuweke mkazo, sio tu kuzungumza, tuweke mkazo ni kwa kiasi gani tunakwenda kudhibiti vitendo hivi, ni kwa kiasi gani tunaifikia jamii. Sisi kama tuna mambo mengi, tunazo taasisi za kiraia ambazo zina uwezo wa kufika kwa wananchi, wana uwezo wa kutusaidia kutoa elimu. Basi tuwawezeshe ili wakatoe elimu hiyo kwa wananchi, wakatoe elimu hiyo kwa watoto wetu, ili vitendo hivi viweze kutokomezwa. Kama hatujaweka mipango madhubuti na imara, tukaishia kuzungumza kwenye maandishi, tukazungumza kuishia kuweka kwenye makaratasi, basi vitendo vitakuwa havikomi. Wewe ni kuombe mkuu wa maendeleo ya jamii, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, kwa niaba ya mkurugenzi, jambo hili tulipe uzito na tulipe umuhimu wake.
Lakini haya Yote sisi Liwopau tunasema sababisho ni talaka holela kwenye jamii zetu. Sasa hivi ufuta unavunwa. Ukivuna ufuta, tumelima, safisha ghala inakuja. Analetwa mtu mwingine kuja kufaidika. Mimi na watoto wangu tunaenda huko. Watoto wataingia mtaani, watakuwa wezi, watacheza pulu, watavuta bangi. Watoto wa kike watashindwa kumaliza shule. Sasa ni waase wazazi wenzangu, ulinzi wa mtoto, hao watoto wamenifurahisha sana, mashairi yao ni kitu muhimu sana.
Unapopata nafasi ya kutumia utandawazi kwa nafasi ulionayo, tafadhali itumie vizuri kama mtoto wa kike, lakini hata mtoto wa kiume pia, kwa sababu madhara yake ni makubwa baadaye. Kwa wewe mtoto wa kike ukitumia vibaya utandawazi, mwisho wa picha utakupelekea kuiga vile vitu ambavyo sio tamaduni zetu sisi kama Waafrika, alafu baadaye utaenda kujuta. Kwa umri ambao mko nao nyinyi ndugu zangu, ni umri ambao wa kutengeneza maono yako ya baadaye. Kwa hiyo hapo ulipo unatakiwa uishi kwa target kwamba mimi baadaye natakiwa kuwa nani, nataka kuwa afisa fulani. Kwa hiyo ni jukumu lako kusoma kwa bidii.
Naitwa Faraja Musa Mwenda, ni head girl wa shule ya sekondari Likongowele. Maadhimisho haya yametoa mafunzo mengi, kwanza kwa wazazi na kwa wanafunzi. Kwa wazazi inawafundisha kwamba waweze kuwalinda watoto wao dhidi ya ukatili wa kijinsia na kutowaacha peke yao na wao kwenda mashambani. Na pia kwa wanafunzi imetoa mafunzo kwamba waweze kujilinda wenyewe, kwa mfano watoto wa kike waweze kuwa wanajilinda dhidi ya vishawishi mbalimbali katika jamii zetu.
Naitwa Faridu Musa Matimbango, ni kaka mkuu wa shule hii ya sekondari Likongowele. Wanafunzi wenzangu tumeliona kwamba ni tukio ambalo limetufundisha sana, sana sisi wanafunzi wa Likongowele, kwa maana kwamba katika tukio leo limezungumzwa mambo mengi ikiwemo haki za watoto katika jamii. Kwa hiyo kuhusiana na tukio hili la leo ambalo limetufumbua sisi kupata haki zetu katika jamii ambayo inatuzunguka.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.